Hop in my Maserati. Girl, I wanna see you go down. Yeah, say me I love the way you make
DJ, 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 DJ. Mpenzi mtazamaji wa TVE, leo tuko hapa kwa ajili ya lile kundi letu la mwisho. Naamini unaendelea vizuri sana, umekaa, umetulia, ukiangalia kipindi chako cha UnitalentShow. Leo bwana, tunaenda kujua nani wanaingia final, because this is like our final group. Na mashabiki wetu wako tayari kujua nani anaingia, nani anatoka. Naamini all the judges are ready. Madam Leah, Tidi, leo mmejiandaaje? Nataka nijue ile, kwa sababu na watu waliokuja leo sio kwamba they are losers. They know what they are doing. This is just the second chance. So they'll come here to show us what they got. What do you guys have for us?
Ni mapema kusema hili sababu tunajua wengi walikuwa kwenye danger zone, probation, ndio hivyo. So today tunahitaji watu watoke katika hii kundi hili waingie finali. So whoever is going to be on stage today, he or her should be ready to get that chance, not just to come here and perform. Hawe anania kabisa, atuoneshe kitu kizito. Apart from that, it's just any other beautiful day at the Unitalent. Yes.
Madam Leah, umependeza.
Are you Madam, lady au bibi?
I already told you, mademoiselle.
Mademoiselle. Bonsoir.
Bonsoir. Hi, baby.
Hello. You look very nice today.
Thank you, so do you.
Thank you. Today, umejiandaaje? Because it's like the final group. Wanaoingia finals na wanaobaki kabisa kwenye mashindano ndio mwisho leo. So what do we have from you?
Well, kama nilivyosema, yani watakao perform leo, they are all winners end of the day. Kwa sababu they are performing today because they are also the top cream. They are also good. Kwa ni wao wenyewe kuwa creative, kujua anachuana vipi ili aweze kuingia finali. So I can't wait to see what they have in store for us. And I'm actually excited kwa sababu najua tutapata tabu tu, lazima.
Wanavyuo, mpo tayari? Mpo tayari? Naomba nimkaribishe mshiriki wa kwanza kutoka Tasuba. Karibu.
Tau yuko wapi? Tau. Yupo mpaka sasa hivi. Tausi.
Abe baba.
Njoo, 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 njoo. Njoo na kiti alafu. Maana nilikotoka huko. Nimechoka ta. Asante mwanangu. Alafu wewe mnatatizo masikio nini siku hizi? Nakuita masaa yote haya usikii chochote. Kaa chini mimi naongea afu nasimama. Mtoto wa siku hizi hamna akili kabisa. Hata umpeleka wapi nyie?
Samahani baba.
Samahani ya nini sasa?
Nilikuwa nimepumzika.
Shachoka bwana. Mwanangu, una shida gani? Nikiongea unisikilize kwani?
Sina shida baba.
Kwa nini uolewi? Kila siku mpaka hapa. Mwanangu, sisi nikupe story ya babako na mamako tulivyokupata wewe. Tulihangaika sana. Lakini kuhangaika huko mimi niliteseka sana kumpata mama yako. Kuna ngoma ya mwali niliicheza. Unajua ngoma ya mwali? Mangaka, sema mangaka. Mangaka.
Mangaka.
Simu zinakuharibu hizo. Hata mangaka, mangaka unaweza kusema mangaka, ndio kusema mangaka. Mangaka.
Mangaka.
Sikiliza sasa. Ngoma ya mangaka ni ngoma ya kutafuta mwali.
We.
Mwali anatafutwa kwa kazi. Lazima ucheze ngoma kwa nguvu watu wafurahi.
Ikawaje?
Tuli nikutolee mfano.
Msumbufu hivyo. Kwani nimemaliza?
Sasa ikawaje?
Kinachofuata hapo, mwali anachagua ambaye anaona huyu anaweza akanifaa mimi kuwa mtu wangu. Kuwa mama. Mama yako alinichagua mimi, nadhani kazi ilikuwa rahisi.
We.
Kuna process za kufuata, process ndogo ndogo ambazo hazitaki haraka. Anamchagua mwanae ambaye anamtaka kuwa naye nyumbani. Ndio. Subiri niendelee.
Baba, unajua unakatisha utamu.
Tulia bwana. Nitaondoka naona.
Ah, basi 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 basi, usiondoke baba.
Tulia mwanangu, acha haraka.
Ehe.
Kinachofuata hapo, unajua ni nini? Mwali baada ya kuchagua watu wake, wale watu wanahusiana ubavu, wanahusiana nguvu, uwezo wa kunyumbulika, uwezo binafsi lazima uonekane kwamba jue huyu nimemchagua, lakini alipambania uwezo wake, nikauona, kwa nikampenda. Uwezo uishie hapo, unaendelea. Lazima mnyumbuliko wa ngoma uendelee, uonekane.
Baba, unajua mimi nitaondoka.
Uondoke uende wapi? Nenda hapo kama sio utaipata tena.
Basi basi basi, aishe baba.
Muwe na subira vijana siku hizi. Mwanangu, tulia, bado ndo kwanza imeanza, inaendelea, haijaisha hapo. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Haya, wazee wa Tasuba, wazalendo. Naona kwanza kwenye uzalendo mko asilimia 95. Mmeturudisha nyuma kabisa kipindi ambacho mababu zetu walikuwa wanapata wake wa kweli kabisa. Sio sasa hivi watu wanadanga nini nini. Hiyo sasa mmenisisimua sana. Na hiyo ngoma ulopiga nini? Lizombe au ni nini?
Hapana, hii ngoma inaitwa Mangaka.
Makanga.
Na Mangaka.
Ngoma ya kutafutia
mchumba.
Nitakuchezea Mangaka. Utaniona nuksi. Sasa performance imenigusa. Performance imenigusa. Although there were some few errors ambazo hii ujue, kwa sababu hii ni onyesho. Mmejaribu kutufanyia maigizo ambayo yanaenda na ngoma. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi bwana nimefurahishwa. Nimefurahishwa na ningependa niwaone finali, lakini hayo yatategemeana na maamuzi ambayo nitashirikiana na huyu ambaye nataka kumchezea hiyo Mangaka.
Mangaka.
Are you insane? Mangaka is from where? Ni ya wapi?
Mangaka ni ya kusini. Kusini, kusini. Mtwara huko.
Mtwara.
Mtwara, Lindi kote. Ndio maana kuna sehemu kabisa ukiwa unaelekea njia ya Lindi kuna sehemu inaitwa Mangaka.
Ah. And who is from Mwangaka there?
No?
Wewe umetoka Mwangaka?
Hapana.
Why mmechagua Mwangaka?
Kwa sababu ina maudhui ambayo tulikuwa tunataka tuyafikishe, na ukijumlisha ni ngoma ya kutafuta mchumba na still theme ya ni kutafuta mchumba, kwa hiyo tukaamua tu combine zote tulete kitu kizuri.
Na hiyo process haipo siku hizi.
Process ya kutafuta mchumba hivi.
Eh.
Ah, kwa kweli. Hapana.
Okay. Well, yeah, I liked the storyline. Storyline imetulia. It's good. And always nasemaga expressions zenu usoni zinaendana na what you're trying to tell, right?
Thank you.
Yeah. So let's see how it goes. But otherwise, nice.
Thank you.
Makofi tafadhali kwa wazalendo.
Yes.
Hey, Veronica Obed.
Yes.
Kama tulivyosema tuko kwenye danger zone. Kuingia finali unahitaji ufanye kitu ambacho haukukifanya mwanzo hadi ukafikia hapa. So tonight is your night. You have two choices. To do good to get inside au kuvurunda uende kutuangalia kwenye TV. Maanake mimi, I'll be wearing nice clothes every day on TV. Watu, wewe na mnyama. People like to see me. It's your time.
Thank you.
Give it to me, baby.
You're breaking down and tired of living life on a merry-go-round, and you can find the fight, but I see it in you, so we gon' make it right and move mountains. We're gonna make it right and move mountains. And I'll rise up, I'll rise like the day, I'll rise up, I'll rise unafraid, I'll rise up, and I'll do it 1,000 times again. And I'll rise up, high like the waves, I'll rise up, in spite of the ache, I'll rise up, and I do it 1,000 times again. For you, for you, for you, quiet, and it feels like it's getting hard to breathe. And I know you feel like dying, but I promise we'll take this world down and move mountains and move mountains. I'll rise up, I'll rise up, I'll rise up, I'll rise up, I'll rise for you, for you, for you. And all we need, all we need is hope. For that we have each other. For that we have each other. And we will rise, and we will rise, and we will rise. Oh, I'll rise up, I'll rise up, you rise up. In spite of the ache, you rise up. You will do it 1,000 times again. Listen. We rise up, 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 we rise up for you, for you, for you, for you. Oh, hey, you rise up, you rise up, you rise up. Thank you.
Baby girl, you're going to the finals. You know that, eh? Oh, man.
Sitaki kuongea. Sitaki. Nadhani nikisimama nadhani inatosha. Au sio? Nikisema sinatosha.
Yeah.
Ah, Veronica baby.
Yes.
Ah, you done did it. Au sio?
Thank you.
Umekuja na comeback.
Lakini nataka niongee kitu kimoja. You have a big challenge kwa sababu kuna mtu ameuimba huo wimbo. Na aliuimba, siwezi kusema kaimba kama wewe, lakini she really touched my heart as well. Kwa hiyo wewe utaingia kwenye finals, utakutana na yule
Thank you.
na yeye aliimba wimbo kama huu. You better be good. Nakwambia kabisa. That's all I can say. Apart from that, makofi tafadhali for Veronica
Thank you.
Absolutely.
Obed.
Thank you.
Nimezama kwa mapenzi.
Nakusikia mwanangu, najua unanisikia pia. Najua una safari ya miezi 9 kuifikia dunia. Nataka ujue dunia ilivyo sivyo ambavyo unadhania, na siku utapofika hutaamini, lazima utamwaga chozi, utalia. Mwanangu, hapa duniani babako na miaka zaidi ya 20, ila cha ajabu leo ndio nimepata kazi tena WhatsApp, nimekuwa group admin. Babako sina hela, sina kazi na bado na sura mbaya, yani maisha amenikaba katai za waimba kwaya. Mwanangu, dunia hadaa na walimwengu ndo shujaa, hapa wanatupa chakula ila kule wanakufa njaa. Mwanangu, najua kuhusu ujio wako pia ungependa ufahamu, ila nakuomba tuelewa, kitanda kizai haramu. Sema babako na kipaji wanaandika kweli kweli, na kama Mungu akipenda utakuta nimesaini dili. Umenisikia mwanangu? Nakuuliza, umenisikia? Umenisikia mwanangu? Nakuuliza, umenisikia?
Nimezama kwa mapenzi, sijui kama atazuka, kujikwamua siwezi, taabani nateseka. Nimezama kwa mapenzi, sijui kama atazuka, kujikwamua siwezi, taabani nateseka. Ilahi Mola Mwenyezi atania furabuka. Nimezama kwa mapenzi, sijui kama atazuka.
Mwanangu, usiogope kuhusu elimu yako, nitajitahidi, maana maisha ni mapambano. Japo utapiga umande usiumie, maana wenzako kwenda shule wanapanda gari za njano. Mwanangu, utapofika na kuomba usije ukadata na wadada wanaojiita piskali, ni wale wale wanaojiuza wamepunguza tu makali. Ni waongo, hawana mapenzi, wataishia kukutapeli. Mwanangu, ni waongo, hawana mapenzi, wataishia kukutapeli. Wanakula pizza, baga na chipsi kuku, ila maajabu akitapika ni miogo kachumbari. Mwanangu, wenye pesa hawana mapenzi, wenye mapenzi hawana pesa. Kwa hiyo mwanangu, mapenzi bila pesa ni kutaka ufe na presha. Usihadisie ndoto zako, kuna wanga watazizima, we pambana kuzifikia, ila kwa mwendo wa kimya kimya. Mwanangu, jifunze kushukuru kila jambo kwa Mungu aliye juu. Hata ukichomwa na miba usilalame, kuna wenzako hawana miguu, ila usihofu, mimi na mama yako tasimama kama nguzo, na kwa uweza wa Mungu tutakupa matunzo. Amen. Asante Magambo.
Magambo. What's your first name anyways?
John No, yes, yes.
Magambo is your last? Your surname?
Mjinja John Magambo.
Mjinja.
Yes.
Oh, your name is Mjinja.
Yes.
From Tanzania?
Yes.
Better be. Kasuku, you're back. Wow. Oh yeah, I was looking at you and I kept telling myself, this boy is a genius. You know? I don't know how you do it, who you are. But wewe ni wa kwanza ambao unaweza ukanifanya mimi nikasikiliza Kiswahili for a long time na nikafuatilia mwanzo mpaka mwisho, because you bring that curiosity in me. So I really, really can't wait to see what else is going to be in store. So keep doing you, and I loved it.
Bwana Magambo.
Yes.
Leo kusema ukweli, unajua mimi napenda kunyosha. The acting was better than the words. Kwa sababu sikujua, unajua wewe ni mtu wa ushairi, poet. Poet anaongea bila ya mdundo kama ulivyokuwa unafanya mwanzo, lakini sasa hivi umetuingizia mdundo in between the acting ambayo unafanya. Kwa hiyo sasa ulivyokuwa unafanya ushairi wako na ile mziki ukawa unalia kwa mbali kwenye background, the synchronization was not there. Yani haikusynchronize. Mimi nilifikiria wakati wewe unaanza kufanya ushauri, whoever play the music alitakiwa asimamishe ili tupate kusikia zile punchline zako. Kama alivyosema Lea, anaweza akakusikiliza mwanzo mpaka mwisho kwa sababu ya maneno yako. Haukufanya vibaya, lakini message sikuisikia kama ninavyoisikia kila siku. Kwa hiyo katika 100 leo nimekupa 80. Tuangalie what's going to be next. Lakini apart from that, unatuelimisha pia na unatufurahisha. Makofi tafadhali kwa Magambo.
Lakini Magambo, wait, is it because tulikwambia uifupishe, huja master the art ya kufupisha vitu? Was that a challenge for you?
Yes.
I thought so. He's used to doing long scripts. He had to shorten it. So that is why I think, yeah, I think nimeshakupata.
Yes.
Sawa. Okay.
Magambo ni mkali mwanangu. Makofi tena kwa Magambo tokea Tasuba Poetry hiyo. Asante sana. Habari yako?
Nzuri.
Nafikiri unajua kabisa uko kwenye danger zone.
Ndio.
Na leo unakutana na ambao wako na wewe kwenye danger zone. Kwa hiyo kila mtu yupo kwenye hatari.
Ndio.
Fanya mambo uweze kutusisimua.
Sawa.
Thank you.
Yeah. Ooh. Naona saa, every day is a gift from God, so I'll be side tough times will eventually end, yeah. Nataka my enemies cook up whatever plans, well I'm not afraid, I'll stand strong. Their judgment is coming, oh yeah. In every path that I move with, they're supposed to see me, no stress, 'cause I'm living where there's no good cases. I live with my life, well I got no pressure, pressure now. Mwogopa Mungu pekee, wanadamu kija kuntafash, naomba Mungu ntetee, maneno yao yasiniumize, nifanye sugu wewe, yeah. Wakitry kuntisha naomba nisitetemeke, nisitetemeke, nisitete maneno yao. And if you no got you, no got you, never forget to say, Baba, thank you, oh, Oluwa nagote. And if you too got you, too got you, never forget to say, Baba, thank you, oh, Oluwa nagote. Hata ukikosa, ukikosa, lelelelele, sema asante, kweli wewe ni Mungu. In every place that I move with, they're supposed to see me, no stress, 'cause I'm living where there's no good cases. I live with my life and I got no pressure, pressure now. Mwogopa Mungu pekee, wanadamu kija kuntafash, naomba Mungu ntetee, maneno yao yasiniumize, nifanye sugu wewe, yeah. Wakitry kuntisha naomba nisitetemeke, nisitetemeke, nisitete maneno yao.
Kuntafash, naomba Mungu ntetee, maneno yao yasiniumize, nifanye sugu wewe, yeah. Wakitry kuntisha, naomba nisitetemeke, nisitetemeke, nisitete maneno yao, nisitetemeke.
Milly,
Yes,
how are you?
I'm fine.
I think I just didn't like that beat. Yani hiyo instrumental hiyo uliochagua hiyo specific.
Yes. Yeah, instrumental ilikuwa inasumbua kuanzia studio.
Yeah, naona kama vile mlikuwa unashindana na instrumental, so I don't know if I should listen to the high pitch of the instruments or I should listen to you.
Yeah.
You know you are a good singer.
Yes.
You know that. Yeah. So I don't know, yani umeniweka kwenye very tough spot. Hiyo instrumental hiyo ni nini? Why?
Nyimbo kama nyimbo niliimba, akaniambia it's a good song. Kwa hiyo ikabidi waitafutie instrumental.
Hiyo nani alikutafutia instrument? I want to know the guy.
Kabisa.
Because it's not sounds okay. It's like you've been converted from the video to audio. It distorts. Where when you and mimi, I will never blame you. I blame the person amekuwekea your instrumental. Sababu your singing is very right.
Thank you.
Unaimba sawa, lakini ndo tuki combine your voices and the beat,
Na discredit, it brings you down.
natuangusha. But let's see what we can do. Sawa, kwa sababu ni danger zone na tujaona wengine wanaokuja inakuwaje. So makofi tafadhali kwa Milly.
Asante.
Thank you.
Alo convert ni nani?
Mr. Lee.
Who the hell is Mr. Lee? Chinese?
Hapana, nahisi ni mwalimu anayetusimamia studio. Yeah.
Okay, sawa.
Thank you.
I can't see you.
Me too.
You don't want to stand so I can see you?
Yes.
Nataka usimame hapa so that nikuone.
Oh. Okay. Women, and police.
Unasoma bado? I'm holding my emotions. Just give me some time. Is she your partner now?
Yeah.
Somehow I wish ungeweza naye from the beginning to actually give power to your performance. She's good. She has the amazing body for those gymnastic, acrobatic things she was doing out there. So let's clap for the new baby. Although she may be very streamlined. Unajua body yake ni ile streamlined kama yule ndege fulani kama flamingo. Unajua ile flamingo very streamlined nicely. Hata kama wewe kidogo nilikuwa nakuona una struggle kumbeba. Yani your strength ilikuwa inaonyesha kama vile you're struggling to carry her. I don't know, TID. What did you make of it?
Mimi kwanza niseme ukweli. Today was one of the best performance ambayo tufanyia siku zote Mr. Bruce Lee, kwa sababu ameonyesha sanaa. Na hiyo ni ushahidi tosha kwamba taasisi ya sanaa na utamaduni inawafundisha watu, inawatrain to be professionals. Wenzake kama hawa, kama yeye ni rafiki zangu. Mara nyingi huwa naona wanaenda China, Russia to do similar things. Kwa hiyo mimi nikizungumzia sanaa na akili, you're one of them. This was one of the best performance na ni nzuri, tunahitaji sanaa kama hizi. Lakini Lea amesema ukweli kabisa. Anaonekana ni mwembamba lakini una struggle kidogo kumnyanyua. Mimi nilikuwa nataka nione accuracy. Ukimshika tu huyu, ukimvuta huyu. Sometimes I was so worried wakati unaenda kichwa chake chini, nasema Mungu wangu, ambulance.
Yeah, it's true.
Lakini haukufanya vile like 100% right, lakini ulikuwa na struggle. Lakini it was nice na mmetengeneza best team. Mmetuonesha vitu fulani. I love it. Makofi tafadhali kwa Mr. Bruce Lee.
Have you trained before?
Asante sana.
Yes.
Have you worked together before?
Yeah.
Mmewahi kufanya kazi pamoja?
Yeah.
Basi, you need to, in case you make it out there, you need to build on your chemistry.
Okay.
You need to make it sexy, sexier.
Yeah. I know.
You understand?
Yeah, I understand.
Baby, binti yangu, usimwogope huyu jamaa.
Eh?
Unamwogopa? Usimwogope bwana.
Just huyu ni mdogo wangu. Yeah.
Wow, beautiful. You guys do the same thing?
Yeah. No?
That's why you were, so mdogo wako ndio maana ulikuwa you are holding back.
Yaani biological.
That's why.
Biological kabisa, au mdogo wako wa shule shule.
Yeah.
No, mtoto wa shangazi na mjomba.
Ndio maana he was holding back. You see?
Kweli kabisa.
So umeona sasa?
Kama ni mtoto wa shangazi ndio maana mzito.
You see? I told you. Yeah. Ndio maana yake he's holding back. He's holding back. Sawa, asante.
Bye bye. Makofi tafadhali tena.
Unitalent, yeah.